Tanzania anaungana na ndugu yake Kenya katika kuelekea kumtafuta mshindi wa tatu baada ya kushindwa kupata ushindi katika michezo ya nusu fainali. Kenya alikuwa na kazi mbele ya Eritrea baada ya kupokea kichapo cha mabao 4-1, mchezo ulioanza saa 7 na kumalizika maeneo ya saa 9. Lakini baadaye timu ya taifa ya Tanzania Kilimanjaro Stars ambayo yenyewe ilikuwa inacheza na wenyeji Uganda katika mchezo wa nusu fainali ya pili, ambapo Uganda imepata ushindi wa bao 1-0, bao lilofungwa dakika 86 na kuwafanya Uganda waungane na Eritrea katika mchezo wa fainali utakaofanyika siku ya Alhamisi tarehe 19. Awali nilipata nafasi ya kuwasikia makocha Kenya pamoja na Eritrea.
Ni za uzembe kabisa, tungeweza kuwa pamoja, tungeweza fanya kitu. Kwa hivyo siwezi nikasema ati kidogo ndio na pia nikasema kuna uchovu ama kuna nini. Tulikuwa tumejitolea kulitetea kombe letu, but ni hali ya mechi ikiwa imeisha na tumepata bao moja, tumebanduliwa nje. Tunakubali hayo, tunaangalia ya CECAFA nyingine.
So to challenge for this game, we have to press them and we have to play round football. So mostly our players did their job. So I'm happy.
Lakini baada ya mchezo wa Tanzania na Uganda kukamilika, pia tulipata nafasi ya kuwasikia makocha wakizungumza komenti zao juu ya mchezo huo wa nusu fainali.
So it's not just me who wants to win and be successful. Everyone does. And actually, what a great start for some of these young guys if we can do that. But as you saw today in the first game, we face a very difficult opponent.
Kwa hiyo kwanza kabisa nakubaliana na matokeo kwamba tumefungwa goli 1-0, ndio matokeo ya mpira. Mchezo wa mpira ukifanya kosa unaadhibiwa. Ukifanya kosa kwenye clearing, mtu free header akafunga. That's the football. Lakini yote kwa yote tujipanga na kuhakikisha kwamba mechi inayokuja mpaka mshindi wa tatu tufanye vizuri ili tuweze kumaliza vizuri mashindano haya.
Hayo ndio yaliyojiri hapa jijini Kampala katika uwanja wa KCCA Lugogo. Jacob Mbuya, Clouds, Kampala.